Anaitwa Heart of a Lion, short wananiita Heart. Wacha niseme hivi, vijana ma-Gen Z, unajua hii mambo ati mnakuja kusema ati vijana wametekwa nyara. Unajua vijana wa ma-Gen Z walikimbilia ati hii ni inajiita X, wameenda kujificha huko, wanatukana Ruto, ni kama wanatukana nyanya yao. Wacha niwaambie bwana, hii ni Kenya mnakaa nyinyi, na mimi nasema ma-Gen Z, hii tabia mumeanza, hata kama mtafundishwa na wazazi wenyu, mtafundishwa na serikali. Serikali itawafundisha, itapasua hizo makende, zitakuwa uchi, zitapasuliwa. Wacha niwaambie, hii ni tabia mbaya. Hati nyinyi mkuja mnatukana Ruto. Ruto ni baba ya watoto, ni babu ya wajukuu, yeye ni rais wa taifa la Kenya. Sio mnakuja kusema hapa ati kwa sababu mmepatiwa freedom. Which freedom? Mwanze kutukana viongozi. Hata Biblia inasema muheshimu anayekuzidi umri. Kama mtafundishwa na nyanya zenyu, mtafundishwa na jela. Kaburi mtaingia futi 6. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto, usilale, pambana na hao. Usilale Mheshimiwa Ruto, pambana na hao, pambana na hao kabisa. Haitakuwa ati kwa sababu Rais Ruto mnachukua kindness yake mnaifanya weakness. Ati kwa sababu yeye ni kindness mnamfanya mnatumia. Wacha niwaambie my dear friend, wacha niwaambie, my name is Heart of the Lion. Na mimi nawaambia hivi, whether you like it or not, ninasema Ruto, the president of the Republic of Kenya, pambana na hao, pasua makende zote, pasua zote, pasua, zipasuke zote, tunataka zipasuliwe. Haitakuwa ati mnakuja hapa. Wacha niwaambie, hii ni Kenya bwana, hii ni Kenya, hii ni Kenya. Hata cheka, wakati wa Kenyatta tunaona JM Kariuki aliuawa kwa mikono ya Kenyatta. Tunaona Robert Ouko ameuawa kwa mikono ya Moi. Tumeona mpaka kina Msando. Mnakuja kusema ni Ruto peke yake. Tumesema hivi, na zipasuliwe, zitapasuliwa sote. Na mimi nasema watafutwe mpaka ya ndani ya manyumba zao, watafutwe, hatakubali. Mnaenda kwa sababu kuna freedom. Freedom hii tunasema, ndio kwa maana nilisema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, rudisha ile sheria ya Moi, rudisha hiyo. Hizi vitu hizi zipasuliwe, zibomolewe. Tunacheka bwana, rudisha hiyo sheria irudi. Nyinyi wabunge nawaambia hivi, mkienda kwa bunge pelekeni hiyo mswada, hiyo sheria irudishwe. Na nyinyi viongozi mnatumia wa vijana.
Speaker.
Sawa.